Klabu ya Manchester United sasa wenyewe wanakuambia kwamba gari limewaka na hakuna ambaye anaweza kulizuia kwa sasa, na hiyo ni mara baada ya wao siku ya jana usiku kupata ushindi wa tatu mfululizo, wakianza na kuwanyoa Liverpool kwa mabao 2-1, lakini pia wakiwanyoa Southampton bao 1-0, na sasa siku ya jana wamemnyoa mtu mwingine tena kwa bao 1-0. Mimi nazungumza kuhusiana na klabu ya Leicester City ambao siku ya jana na wao wamekubali kipigo kile kile cha bao 1-0, na hivyo sasa kuwafanya Manchester United kuanza kweli kujiweka vizuri katika msimamo wa ligi kuu katika taifa la Uingereza, yani English Premier League. Kwa matokeo hayo sasa yanawafanya Manchester United kushika nafasi ya 5 wakiwa na pointi zao 9, nyuma ya Brighton wakiwa na pointi 10 katika nafasi ya 4, wakati huo Tottenham Hotspur wakishika nafasi ya 3 wakiwa na pointi 11. Manchester City wao wakiwa ni nafasi ya pili wakiwa na pointi 13, wakiwapumulia zaidi klabu ya Arsenal the Gunners ambao wao wanashika nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 15. Lakini pia mara baada ya mechi za siku ya jana usiku sasa zinawafanya klabu ya Liverpool kushika nafasi ya 6 wakiwa na pointi 8, lakini pia Chelsea nafasi ya 10 wakiwa na pointi 7. Wakati huo huo klabu ya Leicester City wao wakishika nafasi ya mwisho, yani ya 20 wakiwa na pointi 1 peke yake. Wakati huo Aston Villa ya kwake Steven Gerrard wakishika nafasi ya 19 wakiwa na pointi 3 tu katika mikono yao.